Mu kubw'Imana ntabwo kuvuga ariko ushobora kuganira.
Nimeona kwamba ni muhimu tu niweze kufundisha
Mbonye ko ari byiza kugira nshobore kwigisha,
hata kama hatuna muda wa kufundisha watu,
naho tudafise umwanya wo kwigisha abantu.
na labda hili somo ningelifundisha wakati ya Noeli, lakini sikupata wakati,
Iki cigwa cerekeye Noweli,
na ilikuwa muhimu sana, na bado Noeli bado tungali nayo kwa sababu iko katika mioyo yetu,
ivy'ingirakamaro cane kuko tukiri mu gihe ca Noweli.
na ni vizuri kuwa nafundisha kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunayasikia na ukifika mbele ya watu unashindwa kujitetea.
Ni vyiza kuba no kwigisha kuko hari ibintu byinshi iyo ushitse imbere y'abantu bikunanira kwisigura.
Na kwa hiyo nitakuwa haraka na mfupi sana.
Gerageza kunyaruka kandi no kuvuga mu ncamake.
Tufungue Biblia zetu
Dusome, twugurure ibitabo byacu,
tuangalie Yeremia
turabe mu gitabo c'umuvugishwa Yeremiya,
52 na 31.
igice ca 52 n'umurongo wa 51.
Ataanza 52 31 hadi 34.
Turatangurira aho
Wa Kirundi aanze.
51 tugeze kw'itanu.
Yeremia 52 31 hadi 34.
Yeremiya 52,
Yeremia 52 mstari wa 31 hadi 34.
Ati umurongo wa 31 kugera kuri 34 havuga ngo:
Nitaomba mnifuate vizuri sana, nitakuwa haraka na mfupi sana.
Vyaherutse kuri Yehoyakina, maze mu mwaka ugira 37 Yehoyakina umwami w'Ubuyuda ari mu ngozi, mu kwezi kw'12, ku munsi wako wa 23, Evili Merodaki umwami w'i Babuloni abohora amukura mw'ibohero. Hari mu mwaka yimyemwo 32. Amuyagisha neza, yubahiriza intebe yiwe kuyirutisha iz'abandi bami bari kuri we i Babuloni. 33. Amunyuraniriza impuzu zo mw'ibohero, amwambika izindi, amuha kwama asangira nawe na ntaryo iminsi yose yamaze akiriho. 34. Kandi kubimutunga agererwa ibyo kumutunga n'umwami w'i Babuloni vy'intasiba, ingaburo y'uko bukeye iminsi yose yamaze akiriho gushitsa ku munsi yapfiriyeko. Imana idufashe.
Amen. Nasoma katika Kiswahili. Mnamo mwaka wa 37 tangu Yehoyakini mfalme wa Yuda alipopelekwa uhamishoni, siku ya 25 ya mwezi wa 12, Evil-Merodaki mfalme wa Babuloni, mwaka ule ule alipofanywa mfalme, alisamehe Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kiswahili Ile ile Kiswahili ya Kongo, ile Kiswahili ya Tanzania.
32 Aliongea naye vizuri na kumpa nafasi ya heshima kuliko wafalme wengine waliokuwa pamoja naye uhamishoni huko Babiloni.
Ile
33 Basi Yehoyakini alibadili mavazi yake ya kifungoni, akawa anapata chakula chake daima mezani kwa mfalme. Daima alipewa posho na mfalme wa Babuloni kulingana na mahitaji yake ya kila siku mpaka alipofariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema kwamba nitafundisha,
Navuze ko ngiye kwigisha,
na kama nitafundisha kuhusu Noeli katika kanisa la Kikristo.
ngiye
Sisi wote tunajua kwamba Noeli ni tariki 25.
Twe turazi ko Noel yamishika itariki 25,
Na Noeli inasherekewa na Wakristo wote ulimwenguni
kandi yama ihimbazwa n'abantu bose ba Kristo bose kw'isi,
kama sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
nk'uko ari umunsi Yesu yavukiyeko.
Je, ni kweli au sio kweli Yesu amezaliwa tariki 25?
Mbega nibyo Yesu yavutse kuri iyo tariki 25?
Hapo ndipo napenda tueleweshane kwa leo.
Aho niho ngomba ko twigishanya canke dutahuzanya,
Kwa sababu unaweza ukasimama na wanakuambia, mbona nyinyi mnasherehekea tariki 25? Yesu kweli amezaliwa tariki 25?
Urashobora guhaguruka hama bakakubwira ati: "Mbega Yesu yavutse kuri iyo tarike?"
Lakini kama hauna ufahamu, hauna la kueleza.
Mu gihe udafise gutahura, ntushobora kuronka ico usigura.
Na kwa sababu ya hivyo kuna utata kati ya Wakristo walio upande wa Roman Catholic
Kubw'ibyo hariho ibihari hagati y'abakristo ba Katolika
na wale walio upande wa Orthodox
n'abandi bari mu ishengero iryo rya Orthodox
kuhusu tariki 25 Disemba,
ku bijyanye n'iyo tarike ya 25
kwamba ndizo tarehe za kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
ati ko izo tarike arizo Yesu yavukiyeko umwana.
Na kwa kuweza kujibu maswali haya
Kugira ngo ushobore kwishura ibi bibazo,
ni lazima tujifunze yafuatayo.
ni ngombwa twige ibikurikira.
Kwanza, nilisema nitakuwa haraka sana,
Navuze ko nza kunyarutsa cyane,
lakini munifuate na mujue pointi gani ambazo tunaenda kuzungumzia.
ati mugerageze gutahura ibihe tugiye nyamukuru tugiye kuvuga.
Nafundisha kuhusu hii tariki 25 ya ambayo tunasema kwamba Yesu amezaliwa hiyo tariki.
Ngomba nigishe ku bijyanye n'iyi tariki 25 bibonekana ko ariyo Yesu yavukiye.
Basi tunaanza kwanza na hawa wa Babilonia.
Tangurane n'aba b'i Babuloni.
Tumesema tutajifunza kwanza mataifa, historia ya mataifa mbalimbali kuhusu tariki 25.
Turaza kwiga ku bijyanye n'amahanga atandukanye ku bijyanye n'itariki,
Katika kidiakoni,
nk'ibijyanye n'abadiyakoni.
Babilonia ilikuwa jiji kuu la anasa.
Babuloni yari umugwa mukuru,
Yaani ilikuwa mji ambao ulikuwa na anasa, ile tunaita Mfransa ambiance.
ni ukuvuga wari umuji urimo ibintu byo kwinezereza cyane,
Mlikuwa anasa sana.
hariho ibintu byo kwinezereza byinshi.
Na kwa sababu ya anasa hizo,
Kubera ko kunezereza cyane,
hiyo anasa ilikuwa vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu.
ati kandi uko kwinezereza byari ibintu bitandukanye n'ubushobozi bw'Imana n'ubugombe bw'Imana.
Na kwa sababu ya hiyo anasa, huo mji ukaitwa kwamba
Kubera ko iyo ambiance bari bafise, uwo muji Babuloni
umeitwa majina yaliyo tofauti tofauti.
baca bawita amazina atandukanye.
Kuna ambao wameita Babiloni kuwa Babiru.
Hariho abashoboye kwita uwo muji Babiru,
Babiru maana yake machafuko.
ni ukuvuga Babiru bisobanura no kuvuga
Yaani hawa wameita Babiru kwamba ni mji wa machafuko.
uwo wari umuji wo kwivayanga, wo kwibwira uko wigombeye.
Soma Mwanzo 11 na mstari wa 9.
Some Itanguriro 11 murongo wa 19.
Mwanzo 11 na mstari wa 9. Mimi nasoma kwa haraka sababu ya muda.
11 umurongo 9.
Mwanzo 11 mstari wa 9 nasema hivi: mji huo ukaitwa Babeli kwa sababu huko ndiko Mwenyezi Mungu alikouvuruga lugha ya dunia yote, na kutoka huko akawatawanya watu kila mahali duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Ati amen.
Huko Babiloni ndiko ambako Mungu alivyovuruga watu akatawanya lugha zote,
Aho i Babuloni niho Imana yagerageje kuyoberanya indimi z'abantu,
na ndiko makabila yakatawanyika tawanyika.
hama no kuvuga amahanga canke imiryango ikaca isanzara.
Jambo la pili, kuna wengine wanaita Babilani,
Ijambo rigira kabiri, hariho abandi bita ukuntu bise Babeli,
yaani inasema mlango wa Mungu,
ni ukuvuga gusobanura umuryango w'Imana, umuryango w'ibigirwamana.
mlango wa miungu. Tafadhali, kuna tofauti kati ya Mungu na miungu.
Ati hariho itandukaniro hagati y'Imana n'ibigirwamana.
Na hapa tunajua kwamba Tera ambaye ni baba yake ya Abrahamu
Ati se wa Iburahimu yitwa Tera,
alikuwa ni anafanya nini? Alikuwa anaabudu miungu,
ati nawe yarasenga ibishushanyo,
na kwa hiyo imeitwa mlango wa miungu.
ni ukuvuga uca witwa umuryango w'ibigirwamana.
Tatu, kwa usemi wa kinabii sasa,
Gatatu,
Inasema.